Karibu sana mpenzi mtazamaji, tupo tena kwenye kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia na lesoni ya robo hii ni mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Tupo kwenye somo la 4 sasa, tumeshapita masomo matatu ambayo yamekuwa yakionyesha, tumeona ishara ambazo zinaelekeza njia, ishara za uungu, na pia tumeona kuhusu kisa usuli mwanzo kabisa kwamba alikuwa ni nini ambacho tunamuongelea nani hasa katika hii Injili ya Yohana na hata kwenye Injili ya Marko ambayo imekuwa kwenye robo iliyopita. Karibu sana, kama hauna lesoni fuatilia pamoja nasi kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana. Tutakuwa kwenye Yohana 1 na pia sura nyingine za 3, lakini sana sana kwenye Yohana 1, Injili ya Yohana. Lakini kama unahitaji kupata lesoni unaweza ukaipata kwenye kanisa lolote la Wasabato, na pia unaweza ukawasiliana nasi kupata kopi yako pia. Karibu tujifunze pamoja. Kaka Nyosingo, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tunaombea hata yule msikilizaji ambaye anatuangalia, Bwana ukae pamoja naye, kwani tumeomba yote ni katika jina aliyokuja na Yesu Kristo, amina.
Amina. Wiki hii kwenye somo la 4 tunajifunza kuhusu mashahidi wa Kristo kama Masihi. Hapa sasa tunaanza kukutana na mashahidi, ingawa mwanzoni pia tulikuwa na mashahidi, hao watu ambao wametendewa miujiza walikuwa ni watu ambao wanaweza kumshuhudia, hata walipoulizwa walikuwa tayari kumshuhudia Yesu kama mponyaji wao, kama Mungu, kama nini, yani hivyo, kama mkombozi wao katika hali ambayo walikuwa nayo, na pia kumshuhudia kwamba ni mtu ambaye sio wa kawaida na mtu ambaye amekuja kufanya nini, kutuokoa sisi. Na pia sasa hapa kwenye somo la 4 tunaona mashahidi ambao wanamshuhudia Kristo kama Masihi. Masihi yupi ambaye ametajwa kwenye Agano la Kale, na huo unabii unatimilika wakati huu. Tutawaona hao mashahidi kwa ufupi. Tutakutana na Yohana Mbatizaji, tutamwona shahidi Andrea, tutamwona shahidi Simoni Petro, tutamwona Filipo, Nathanieli na shahidi mwingine wa aina yake ambaye ni Nikodemo. Kaka Lucas, tuambie kwa nini Yesu inabidi apate mashahidi?
Yes.
Kwa nini Masihi apate shahidi?
Okay. Enendeni ulimwenguni kote. Hili ni agizo ambalo Kristo analitoa, lakini ni dhana ya kutushirikisha ule upendo wa ndani alionao kwa ubinadamu. Unajua kuna wakati fulani mtu mmoja alisema kama ingalikuwa Kristo angalitoa malaika waifanye kazi ambayo sisi tumepewa, ilikuwa ni swala la siku moja, kwa sababu ni viumbe ambao ni divine, wana nguvu, wana kasi, wangefanya hii kazi kwa siku moja, au hata kama angeamua kufanya kazi mwenyewe angefanya.
Moja.
Lakini anashare upendo mkubwa na watu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini? Si kwa sababu anapungukiwa. Lazima tuelewe, si kwa sababu anapungukiwa, isipokuwa ana share upendo kwa ubinadamu, si ndio?
Ndio.
Shahidi ni nani? Shahidi ni mtu ambaye anawasilisha jambo ambalo ameliona ama amelisikia, si ndio? Anapowasilisha, anayewasilishiwa naye anawasilisha kwa mwingine. Kwa ni chain ya upendo ambao Kristo anataka tuitengeneze katika ubinadamu. Kujibu swali lako, kwa nini Kristo anahitaji ushahidi? Ni kwa sababu anataka tuwitness upendo kwa vitendo. Yes, asante sana.
Amina. Tunaona hapa kwenye fungu la kukariri Yohana 3 mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Pastor Nyosingo, hebu tuambie kwa nini hili fungu? Kwa nini Yesu alisema maneno haya? Na
Hii hapa ni kule mbele, lakini labda ni kwenye introduction ni vitu ambavyo tunaangalia ni kwamba yale matendo ambayo yanabainisha kwamba Yesu ni Masihi, kama vile alivyobadilisha maji kuwa divai, Alivyoponya, alivyokuwa amemwamsha Lazaro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo alivifanya ambavyo zinaonyesha. Ndio maana hata Yohana Mbatizaji alipokuwa kule wanamwambia kwamba hebu nendeni kamuulize kama yeye ni Masihi ama ndiye, akasema vipofu wanaona, viwete wanatembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo ndio tunaviona katika mwanzo kwenye hii introduction. Lakini kwenye hii fungu ilikuwa imefanyika kule kwa Nikodemo ambaye alikuwa anamwambia kwamba lazima uzaliwe upya ndipo utakapoona ufalme wa Mungu.
Kwa namna nyingine naweza nikasema hili fungu linaonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika upya. Huyu Masihi ni mtu ambaye anakuja kufanya kitu upya, kwamba kuna kitu kinakuwa renewed kwa wakati wake, na anashuhudiwa ili kuonyesha kwamba ni nini kilichomleta.
Yes.
Na hapa anavyomwambia Nikodemo kwa maneno haya ni kwamba kwa kweli kuna kitu kinatakiwa kifanyike upya ndani yetu sisi wanadamu, ili kuweka uhusiano wetu na Mungu karibu zaidi, kama sio umoja kabisa. Basi nikukaribishe mpenzi mtazamaji, tujifunze pamoja wiki hii. Natumaini utabarikiwa sana na pia tuendelee kujifunza neno la Mungu.
Amina.
Basi tupate ombi. Nakushukuru Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi, unatufundisha na pia umemfikisha pia mpenzi mtazamaji kuja kujifunza neno la Mungu pamoja nasi. Endelea kuwa pamoja naye na pia uwe pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.